Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mamlaka ya Ukusanyaji Ushuru nchini KRA imetetea hatua yake ya kuwataka wafanyabiashara wote wajisajili kwenye mfumo wa eTIMS utakaowawezesha kutumia bili zao kielektroniki. KRA imesema mfumo huo unalenga kurahisisha shughuli za wafanyabiashara mbali na kuhakikisha hakuna ukwepaji katika kulipa ushuru. Mwanahabari wetu Anthony Nyongesa na maelezo zaidi.
You can access web.
Tangu kuzinduliwa kwa mfumo huo wa eTIMS yapata mwezi mmoja uliopita, Wakenya wamekuwa wakiibua maswali na maswala. Hatua hiyo ikilazimu KRA kuandaa kikao na waandishi wa habari hapa jijini Nairobi kuweka wazi jinsi programu hiyo inavyotumika. Andrew Momanyi ni meneja msaidizi katika idara ya kodi.
eTIMS Lite, it's a web-based, and this one is accessible on the URL ecitizen.kra.go.ke. The same credentials you use to log into eCitizen, then you're able to use those ones for purposes of accessing this site. And once you access it, then you are able to actually do your invoicing.
KRA aidha imesema kila mfanyabiashara ni sharti atumie risiti ya kielektroniki huku muda wa kusajiliwa ukikamilika wiki ijayo.
There's a public notice which was issued towards the end of last year, and it was basically informing those who are non-VAT. You remember the journey of eTIMS started with onboarding VAT taxpayers into ETRs, which was a device-based approach. And based on the feedback that we got, there are those who preferred a software approach.
The other message that you probably have gotten is that eTIMS is not a tax. It's a source of information. The transactions that the taxpayers are actually generating out there is what we are asking to have visibility of, and that also it's not something new.
The Revenue Authority, you don't have to...
Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, tayari jumla ya biashara 186,566 zimesajiliwa kwenye eTIMS na endapo mfanyabiashara atakosa kusajiliwa atatozwa faini kwa mujibu wa sheria za kodi.
What we'd like to urge taxpayers is to onboard. Yes, we have 6 days. Please onboard within these 6 days.
Uzinduzi wa eTIMS ulizua joto kali miongoni mwa chama cha matabibu nchini KMA kwa misingi kwamba inakiuka sheria za kimatibabu zinazotaka maelezo ya mgonjwa yasalie siri baina yake na daktari, tetesi ambazo KRA imepinga.
Doctors took an oath to safeguard, among other things, patient confidentiality. Enforcing doctors and other healthcare providers to disclose this information in the name of tax compliance is a violation of the Kenyan Constitution.
But kwa risiti yetu ukiangalia, risiti yetu si lazima uweke jina la mtu. Na si lazima uweze kuweka kama ni mgonjwa ametibiwa nini.
Kutoka jijini Nairobi nikiripotia Tandao TV, mimi ni Anthony Nyongesa.